Kwenye Kaa Kijanja bwana, tupo na Dulla Makabila and anazungumzia tabia ambazo huwa zinamkata hasa linapokuja swala la kuombwa hela na watu ambavyo wanavyomuapproach kutoa hela.
Mhm.
Sijui unaelewa namna ambavyo wanamuapproach yeye kutoa hela.
So his reaction. So reaction yake.
Yeah.
E bwana, mimi kitu ambacho kinanikwaza, unakuta mtu anakupigia simu alafu namba inakuja ngeni, unamuuliza we nani, anakata simu au anakwambia yani ndio unauliza mimi nani, anakata. Yani kwamba anaona kama umemletea ustaa, anasahau kwamba wewe ni binadamu, unapitia changamoto kama watu wengine, si unaelewa? Na swali lilomuuliza kwamba wewe nani, ni angeulizwa na mtu mwingine angejibu mimi fulani, ila kwa sababu wewe Dulla Makabila, unavyomuuliza wewe nani, anahisi unamletea ublandi. Kumbe wewe pia unaweza kupoteza simu, sawa. Sometimes simu umetoka labda kuiwasha, majina na kuwa haijasoma namba, chochote kinaweza kutokea. Yani wewe unaweza kupitia changamoto kama binadamu mwingine, au pengine wewe unaweza kupitia zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kumuuliza tu wewe nani, yeye huwaga anaonaga kama vile yani umemvimbia. Kwa hiyo watu kama wale, mimi kiukweli, wakikataga simu huwaga sirudishi au nafuta kabisa ile miss call nisije hata kumtafuta, au ikitokea ni ukiona nampigia tena mimi lazima nitamtukana hata kama namheshimu. Yani lazima uwaga ni kipindi ambacho nakuaga nina hasira sana, ni kitu ambacho siwezagi kujizuia sana, yani na maindigi sana hicho kitu. Inabidi tu watu waelewe kwamba sisi wasanii ni kama watu wengine. Of course ndio tuna brand, lakini na sisi pia tunapitia changamoto, tunaibiwa simu na sisi pia tunakuwa na stress, tunakuwa na matatizo, tunakuwa na moja mbili tatu. Kwa lazima uelewe unapomwambia mtu bwana wewe nani, aseme tu mimi fulani. Hilo swali ambalo unamuuliza wewe nani, akiulizwa na mtu mwingine analijibu vizuri tu. Bwana mimi Aisha wapi wa sehemu fulani, bwana sijakupata vizuri, dadake fulani, yani ananyosha maelezo, ila kwa sababu uliyemuuliza ni fulani ndo anahisi kama unamvimbia. Iko kitu mimi kinanikata sana, sipendi hicho kitu vibaya mno, na wananionaga wenyewe hata wakipigaga simu huwaga siwarudii, na hata nikikurudia ni matusi mtindo mmoja. Huyu ndo mimi.
Lakini sasa pia Dulla na wewe kwenye Kaa Kijanja, matusi sio issue, like yani huwezi kumtukana mtu na nini.
Kweli jamani. Yani, yeah.
Mtu ama amezingua, amekucheki,
Kwenye kutukana.
amekwambia like umemuuliza wewe nani akujibu anakata simu, just ignore.
Mm. Of course, yeah.
Mdharau, achana naye, potezea, fanya mambo yako.
Why matusi sasa?
Lakini pia kutukana tena sasa, yani hiyo ni level nyingine mbaya. Kwa mfano wewe ndo star kama ambavyo Dulla amesema, okay, huyo mtu sasa unavyomtukana akikurekodi naye akikuchafua, sauti yako inasikika.
Kuna vitu vingine unaweza ukajiepusha na itakuwaje? Utakuwa umepata umekosa.
So hamna, yani wote mna, alafu ukishamtukana ndo nini?
Lakini pia hata ukimtukana then inakusaidia nini?
Haisaidii kitu. So potezea tu, ignore, endelea na mambo yako.
Na pia haiwezi kubadilisha kitu.
Lakini kuna watu huwa wanakera kweli kwenye hicho kitu. Mfano hata kwenye message, mtu anakutumia message labda let's say WhatsApp, wewe hujasave namba yake, kwambia bro vipi, ah bro siku hizi hivi, yani unajaribu unaongea naye, yani unachat naye, alafu mtu anataka kukulazimisha kama unamjua.
Mm. Mm.
Kumbe wewe unamuuliza in a very polite way tu, nani mwenzangu?
Mm.
Hakuna.
Hunijui mimi? Ningekuwa nakujua ningekuuliza.
Yani mtu anaanza. So cha msingi kwenye Kaa Kijanja, take home ni kwamba tuboreshe mawasiliano.
Kwani namba yangu ulifuta?
Like mtu akikuuliza sio kwamba anakudharau, mtu akikuuliza sio kwamba anakuletea attitude.
Mhm. Of course.
Sometimes mtu anataka kufahamu, alafu ukimjibu utaona hata yeye mwenyewe mood yake inabadilika.
Yeah, of course.
Labda mimi fulani, afu kama anakujua, oh, yani kuna namna tu utaona, yani kisha kukumbuka. Kwa hiyo atatoka kwenye ile nani mwenzangu, itakuja niambie mwanangu, yani kuna tone fulani ita change.
Mm.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.